Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuendeleze simulizi yetu inayosema baada ya Musa kukimbia Misri, aliishi kwanza nchini Ethiopia akawa mfalme kwa miaka 40. Hii ni pati 3 namba 3 hii. Katika sehemu ya pili iliyopita tulishia sehemu inayosema ilipigwa ambushi ya hatari na askari wa Kiarabu wapatao 300,000 walifariki katika vita ile, kitu kiliwafanya kimbia uwanja wa mapigano na kurudi kwao kwa aibu kubwa. Karibu katika sehemu namba 3 part 3. Huku nyuma Musa akajipanga na kikosi chake kuwafukuzia mpaka katika nchi ya Aramu ama Syria, na akatembeza kichapo tena, na huko Syria nayo ikarudishwa chini ya mkoloni Mwethiopia kama koloni lake na kuanza kutoza kodi ya mwaka kama ilivyokuwa kawaida ya makoloni ya wakati huo. Mara baada ya vita zile, utawala wa Ethiopia uliimarika sana na kuwa na mafanikio makubwa sana ya kiuchumi na kisiasa. Ikumbukwe pia wakati wa dola za Kiethiopia na Kimisri zilizokuwa Afrika, pia kulikuwa na dola iliyokuwa inafahamika kama dola ya Afrika ambayo wakati huo ilikuwa chini ya mfalme Angeasi. Angeasi huyu naye alikuwa ni mbabe sana wa kivita akitawala Afrika ya wakati huo na kumiliki mpaka maeneo ya Chitim au maarufu kama visiwa vya Cyprus kwa dunia ya leo, huku akihamishia utawala wake mpaka kuhamia Dimbahi ambao ndio nchi ya Jordani ya leo. Mara baada ya miaka ya unabii wa Israeli kukaa Misri kutimia, yani miaka 400 ambao Mungu alimuelezea Ibrahimu kwa uzao wake utakao utumwani, kuna watu takribani 30,000 mashujaa wa Kiisraeli wakaamua kwa utashi wao wenyewe kuvaa silaha za kivita kujikomboa. Kikosi hiki cha mashujaa kikavuka usiku Misri na kuingia mpaka nchi ya Wafilisti, kibabe maeneo ya Gasi, maeneo ambayo yalikuwa maarufu sana kwa ufugaji wa kondoo wakati ule, wakiwa na silaha wakitaka kuingia kienyeji. Wenyeji wa Ufilisti kuona vile wakatafsiri kama ni uvamizi wa kivita kutaka kuwapokonya mifugo yao, wakajipanga kijeshi na vita ikapigwa. Katika pambano la kwanza Israeli walishinda, lakini vikapangwa tena vita mara ya pili. Israeli akapigwa vibaya, akapigwa sana na Wafilisti, na wengi wa askari wao wakafa, huku wachache tu wakibahatika kutoroka na kukimbia uwanja wa mapigano kurudi Misri kwa aibu kubwa. Mashujaa hao waliotaka kujikomboa walikuwa ni kutoka kabila la Efraimu wana wa Yusufu. Huku nyuma Musa aliendelea kutawala Ethiopia kwa miaka 40 mfululizo, na kwa kuwa alikuwa ni mtu wa haki na hekima anayemcha Mungu, watu walimpenda sana. Ila taratibu mbegu ya tamaa ya madaraka kwa baadhi ya wazao wa Ethiopia na Malkia Adonia ilianza kumea, na jambo hili lilikuwa limetokea kwa Mungu ili Musa atoke Ethiopia aendelee na safari yake ya ukimbizi. Hoja zikaanza kuibuliwa kwamba ni kwa nini hataki kuwa na mahusiano ya kindoa na Malkia Adonia ili kuandaa mlisi wa ufalme wao. Jamaa akajitetea, lakini Waethiopia hawakumuelewa hata kidogo. Mwanzoni mambo yalikuwa yanapelekwa kimya kimya ndani ya familia ya kifalme, lakini baadaye akageuka kuwa ni mambo makubwa na public. Siku moja kikao kilikaa huko ikulu, huku Musa akiwa juu ya kiti chake cha kifalme, na malkia akatamka mbele ya kadamnasi kuwa mfalme Musa hajawahi kushiriki naye tendo la ndoa, kitu kilichozua taharuki. Musa alipohojiwa ikabidi atamke waziwazi kuwa hawezi kuvunja tamaduni za Kiyahudi na yuko tayari kuachia ufalme hata kama ikibidi, lakini sio kulazimisha kuoa mtu ambaye si Myahudi wa kwao. Wenye uchu wa madaraka wakakomaa na hoja hiyo, ikabidi Musa kiroho safi achie ufalme kwa wazawa, na Menakrasi kijana mkubwa malkia akatawaza kuwa mfalme rasmi. Ilifanyika sherehe kubwa kubadili ufalme kwa amani, na Musa akakabidhi ufalme wao huku akimpa zawadi na kila aina shukrani, kwa kuwa katika wakati wake alitawala vizuri sana na walifanikiwa kweli kweli kisiasa, kijeshi na kiuchumi. Na dola yao ilikuwa kubwa sana ikiogopwa na Misri na Waarabu na hata dola ya Edomu na watu wa dola ya Afrika. Musa akakabidhi madaraka kwa amani akiwa na umri wa miaka 66, na kwa kuwa alikuwa ameshaharibu Misri akiwindwa, mara baada ya kutoka Ethiopia hakuweza kurudi Misri, ilimbidi anyoke moja kwa moja nchi ya Midian. Huko ndipo alipokutana na Yethro au maarufu kama Reuel. Mara baada ya kufika Midian, Yethro alikuwa mtu mkubwa sana maeneo hayo na hakuwa na kijana wa kiume. Musa akamsaidia kama kijana wake wa kiume. Lakini Yethro alikuwa ni mtu wa haki sana, akapata uwalakini kwa Musa akimzania kuwa ni mtu aliyetoroka Ethiopia. Kwa hiyo alimweka jela kwa miaka mingi, akimshikilia kama mfungwa wake, akimnyima chakula na maji mpaka pale atakapojiridhisha kuwa Musa hakuwa mtu aliyetoroka kutoka Ethiopia. Binti wa Yethro aliyejulikana kwa jina la Sipora alimpenda sana Musa. Kimya kimya akawa anampa chakula na maji kisirisiri bila baba yake kujua.
Jambo lililomsumbua kichwa Yethro ni kwa nini mfungwa wake hafi njaa wala kukonda siku zote hizo. Ndipo alipoamua kumfungua baada ya kujadiliana kwa siku nyingi na binti zake. Hatimaye Musa akaachiwa kwa kifungo cha nje cha kuchunga kondoo. Kulikuwa na fimbo ambayo Adamu alitoka nayo kutoka bustani ya Edeni akaenda nayo. Fimbo hiyo ilirisishwa vizazi kwa vizazi mpaka ikamfikia Nuhu, na Nuhu akampa mwanaye Shemu mpaka ikaangukia mikononi mwa Ibrahim. Baadaye Isaka, baadaye Yakobo akaiba kipindi anaondoka kumkimbia Esau kuelekea kwa mjomba wake Labani. Na kwa kuwa Esau alikuwa ameshauza haki yake ya uzaliwa wa kwanza, hakuona thamani yake, hivyo hakuhangaika kuifuatilia fimbo hiyo. Fimbo ile Yakobo alipokwenda Misri na wanawe siku za Yusufu, alimpa Yusufu. Mara baada ya Yusufu kufa, watawala wa Misri kwa kujua maana yake, yani maana ya kiroho, wakaiba ile fimbo nyumbani mwa Yusufu, wakaificha ikulu ya Farao, wakimkabidhi Yethro kama mmiliki wake. Ikumbukwe kuwa Yethro alikuwa ni mshauri wa Farao, yeye na Balaamu, na aliondoka Misri mara baada ya kuzinguana na Farao. Alimpa ushauri Farao kuwa asiwatese Waisraeli, maana hata akiwatesa watastawi tu, kwa kuwa Mungu alikuwa amemwapia babu yao Ibrahimu juu ya hilo. Farao akaona amezalilishwa, akamnyang'anya nyadhifa zake zote. Badala yake akafuata ushauri wa Balaamu wa kuwaua wazaliwa wote wa kwanza. Hicho ndicho kipindi alichozaliwa Musa. Kipindi Yethro anaondoka Misri akabeba na fimbo ile akaondoka nayo mpaka Midian. Alipofika akaichomeka kwenye udongo, fimbo ile ikaanza kuota majani. Yethro kwa kujua maana yake ya kiroho akawaamuru watu wote waliokuwa wanamzunguka kuwa ikiwa mtu anataka kumwoa binti yake Sipora, basi aje aing'oe fimbo ile na aishike mikononi mwake. Kila aliyejaribu alishindwa. Mara baada ya kutoka Musa gerezani siku moja bila kujua akaing'oa ile fimbo iliyokuwa ina majani majani. Yethro akashangaa sana na kujua maana yake kuwa mtu huyu ana nyota kifalme na ndiye atakayewaokoa Waisraeli na kuijenga tena Israeli kutokea Misri. Akampa binti yake Sipora awe mke wake bila kujua siku nyingi binti alikuwa ameshazimikia Musa kimya kimya, yani alikuwa amefollow love ama amempenda Musa kwa vyovyote vile unavyoweza kulijadili penzi hili zito. Musa akamuoa yule binti, na cha ajabu kwa wakati huu akasahau kile kiapo cha kutooa watu wa makabila mengine, na akasahau pia kumtahiri kijana wake mkubwa aliyezaliwa hapo Midian. Jambo hili lilikuwa makusudi kutoka kwa Mungu. Na ile fimbo ikawa fimbo yake ya kutembelea tu kama fimbo ya mchunga kondoo. Yeye hakujua maana yake, ila Yethro alijua kila kitu, maana alikuwa kule ikulu ya Farao. Ikatokea siku moja katika chunga zake za kondoo, katoto kambuzi kakaponyoka kwenye kundi la mbuzi wengine, kakaanza kuingia huko milimani. Musa akaanza kukafuatilia ili akarudishe kundini. Katoto kambuzi kakanyoosha kuelekea karibu na kichaka kimoja kilichokuwa kinawaka moto. Musa kukiangalia vizuri, anashangaa kichaka hakiteketei ila kinawaka moto. Aliposogea ashangae jambo hilo, ndipo akapokea wito wake wa kwenda kuwaokoa Israeli kule Misri, ambapo wakati huo walikuwa chini ya Farao aliyejulikana kwa jina la Melol. Farao huyu kwa wasifu alikuwa ni mtu mfupi, mnene, katili, mwenye akili nyingi sana, na ndiye aliyeionja joto ya jiwe ya Musa kipindi amerudi kuwaokoa wana wa Israeli. Hii ni HMG.